Alieleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha afada ahadukum ra'a, yani mmoja wenu akioa mwanamke, idha afada bi maana tazawaja, au khadaman, au mmoja wenu akinunua khadiman, akinunua mtumishi, au dabatan, au akanunua mnyama, falyakhudh binasiyatiha, mshike utosini, waliyaqul allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jubilat alayhi. Akhrajahu Abu Daud Ibn Majah. Allahumma inni as'aluka khairaha, e Mola wangu nakuomba unijalie khairi za huyu mwanamke, wa khaira ma jubilat alayhi, na khairi ya kile ambacho ameumbiwa huyu mwanamke. Ndio tunawaambia watu vijana naoa, kiingia kule kumuona mkeo kule, unachotakiwa kufanya katika yale aliyofundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, shike mkeo wapi? Kichwani hapa katikati ya kichwa, na uyaseme haya maneno, waliyad'u Allah bil baraka, na umuombee Allah subhanahu wa ta'ala yule mwanamke baraka, na muombe baraka yule mtu kwamba Allah bariki ndoa yao. Waliyakul, na aseme Allahumma inni as'aluka khairaha, e Mola wangu nakuomba unijalie khairi za huyu mwanamke, wa khaira ma jubilat alayhi, na khairi ya kile ambacho ameumbiwa huyu mwanamke. Sababu kuna tabia ambazo ni jibilia kwa mwanadamu na wanawake pia wako hivyo. Kwa hiyo zile tabia za kimaumbile unamuomba Allah Subhanahu wa Ta'ala azifanye ziwe ni tabia za kheri, zije kwa wingi kwake. Na wanawake ndio wa kwanza kufanya matukio ya kimaumbile, hapo akili zao jinsi ambazo zinavyowatumaga ndivyo hivyo zinakwenda, ambapo baadaye anaweza akaja akajuta, lakini wana mambo ya kheri. Sasa yale mambo ya kheri ambayo Allah amewaumbia ndio yaje kwa wingi, na yale ya shari Allah yaepushe. Allahumma inni as'aluka khairaha wa khaira ma jubilat alayhi. Yule mwanamke unapomuoa unaomba khairi zake. Wapo baadhi ya wanawake wakija katika familia, unaanza familia, mnaanza kuanza kukimbizana. Wiki haijaisha mashaitani kichwani, anatakiwa aje mtu ayachimbue, alete shuka nyeupe, mbuzi wa kijani, kuku wa rangi nyekundu, wa maila dhalika, mitama, mahindi, maharage, tambikia. Yani mnaanza tu ndoa na mambo haya yanaanza. Yani kabla hajatoka tayari ameshakuja. Kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani, kuna kitu fulani. Kwa hiyo maisha yale yanakuwa ni maisha ya shida. Hata kama utasema unavumilia, utavumilia shida mpaka mwisho wa siku ile ndoa itakufa. Au ukubali wewe kumshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, wa maadhalika muendelee kuishi chini ya matakwa ya nani? Ya shetani. Hasatan haya maneno wanatakiwa yasikie sana wale wazazi wa kike ambao ndio huwa wanasimamia haya kwa watoto zao wa kike. Kwa mfanya mtoto wake asiwe na raha ya maisha ya ndoa. Sababu akishafunguliwa mambo hayo, yeye mwenyewe hatakuwa na raha ya maisha ya ndoa. Sababu kila siku itakuwa kwa mganga nyumbani, kwa mganga nyumbani, hana muda wa kukaa na mumewe, hana muda wa kuhudumia familia. Ukipata watoto waitwe kwa majina ya mashaitani, sababu ukipata mtoto, huyo mtoto, hiyo mimba itasemekana kwamba mganga ndo kaileta. Kwa akizaliwa mtoto lazima mtoto apelekwe kwa shetani. Shetani akishapanda akataja jina, anataja jina la ukoo wa ukoo wa mashaitani. Kwa hiyo mtoto anakuwa na jina la shetani. Shetani yule ndiye anakuwa anafanya kazi kwa yule mtoto. Nasallallahu salama wal afia. Allahumma inni as'aluka khairaha, e Mola wangu nakuomba unijalie khairi za huyu mwanamke, wa khaira ma jubilat alayhi, na khairi ya kile ambacho ameumbiwa huyu mwanamke.